우리는 이럴 때가 있습니다.
Sisi kuna nyakati hizi kwenye maisha yetu.
모두가 계산을 하고 진리가 없는 것처럼 그렇게 느껴질 때 있습니다.
Kuna wakati unahisi watu wote wanafanya mahesabu, wanahisi kama vile hakuna ukweli.
또 어떨 때는 나를 다 이렇게 배신하는 것 같은 그런 느낌이 들 때도 있습니다.
Na pia kuna wakati unahisi kama vile watu wote wamekusaliti.
혹은 또 큰 상처를 입게 되는 그런 때도 있습니다.
Na pia kuna wakati unaweza kukutwa na majeraha makubwa.
위기가 왔는데 도울 자가 없는 그런 상황이 느껴질 때가 있죠.
Kuna wakati unahisi hali za kukutwa na hatari lakini hauna msaada.
이스라엘 나라에 큰 어려움이 닥친 겁니다.
Taifa la Israeli lilikutwa na magumu makubwa.
시드기야 왕 때입니다.
Kipindi cha mfalme Sedekia.
바벨론이 쳐들어와서 시드기야 왕의 두 눈 알을 뽑았습니다.
Wababeli waliwavamia wakang'oa macho mawili ya mfalme Sedekia.
예, 자기들 말 잘 안 듣는다는 이유로 눈을 뽑았어요.
Walimchomoa macho yake kwa sababu eti ya kwamba hakusikia maneno yao.
그 왕을 줄에 묶어가지고 바벨론까지 끌고 왔어요.
Yule mfalme alifungwa kwa kamba akavutwa mpaka Babeli.
예루살렘 성전을 파괴시켜 버렸어요.
Wakaliharibu hekalu la Yerusalemu.
끔찍하지요?
Ni jambo la kuogofya hili.
그리고 백성들 가운데 쓸만한 사람들은 포로에 간 거예요.
Na katikati ya watu wale ambao walikuwa wanaweza kuwatumia waliwachukua mateka.
거기 이제 끌려간 겁니다.
Walichukuliwa wote kule.
그런데 그렇게 되니까 다른 나라로 도망하는 사람도 생기는 겁니다.
Lakini ilivyotokea vile, kuna baadhi ya watu walikimbilia mataifa mengine.
심지어 강대국에 그냥 귀화해버리는 사람도 생겨요.
Na hata mwisho walikuwepo watu ambao walifanywa kuwa watu wa yale mataifa mengine.
더 웃기는 거는 하나님 믿지 않고 막 우상숭배로 그냥 빠진 사람도 생기는 거예요.
Cha kuchekesha zaidi, wapo ambao hawakumwabudu Mungu wakaanza kuabudu masanamu huko.
이때 무슨 단어를 붙잡아야 되겠습니까?
Wakati ule tunapaswa kukamata msamiati gani?
이때 무슨 언약을 붙잡아야 되겠나요?
Wakati huu unapaswa kukamata agano gani?
이거는 옛날 얘기가 아니고 하나님의 말씀은 영원히 성취되기 때문에 지금 얘기이기도 합니다.
Haya sio maneno ya zamani, sababu neno la Mungu hata sasa hivi linatimilika, ni maneno yanayotuhusu sasa hivi sisi.
응답받을 수가 없는데 내가 위기에 놓인데 도와줄 사람도 없다.
Siwezi kupata majibu, nipo kwenye hali ambayo hakuna mtu wa kunisaidia.
정말로 믿었던 사람들이 배신하고 도망간다.
Na wale ambao niliwaamini wamenisaliti, wamekimbia.
어떻게 해야 되겠습니까?
Nifanyeje wakati huo?
어떤 단어를 붙잡아야 되냐 이 말이에요.
Nikamate msamiati gani?
남은 자입니다.
Aliyebaki.
왜 그런 일이 벌어졌을까요?
Kwa nini jambo hili limetokea?
먼저 알아야 될 거는 당연한 겁니다.
Kitu cha kufahamu ni kitu cha kawaida.
성경 또 역사에 증거되고 있는 것이 99%의 사람들이 떠난 겁니다.
Watu asilimia 99 ambao wanaelezewa na Biblia na hata kwenye hii historia waliondoka wote, huwa wanaondoka wote.
그 사람들에게 물어보세요.
Waulize wale watu.
이유가 있는 겁니다.
Wote wale wana sababu.
아, 이래서 우리는 떠난다.
Tunaondoka si kwa sababu hii na ile.
그런데 1%의 남은 자가 있는 거예요.
Lakini wanakuwepo asilimia 1 waliobaki.
이 사람들은 이유가 없습니다.
Hao waliobaki huwa hawana sababu.
떠나는 사람들은 이유가 있습니다.
Walioondoka wote wanakuwa na sababu.
이 남은 자는 이유가 없습니다.
Waliobaki hawana sababu.
하나님이 이 사람들 통하여 세계 복음화를 한 것입니다.
Mungu anafanya uinjilisti wa dunia kupitia hao watu waliobaki.
이거는 제 얘기 아닙니다.
Haya siyo maneno yangu.
그리고 한 번만 있었던 게 아닙니다.
Na pia jambo halijawahi kutokea mara moja tu.
성경에 항상 있었습니다.
Hili jambo limekuwepo kwenye Biblia muda wote, nyakati zote.
교회사에 항상 있었습니다.
Limekuwepo nyakati zote kwenye historia ya Biblia ya kanisa. Kwa sababu nyingi mbalimbali.
하나님을 다 떠나버려요.
Watu wakamwacha Mungu, wamemwacha Mungu.
그런데 아주 소수인데 이 언약 잡고 있는 남은 자가 있다.
Lakini wapo, ingawa ni wachache, ambao wanabaki na wanakamata agano.
오늘 여러분이 이 언약을 붙잡아야 돼요.
Leo ninyi mkamate agano hili.
나는 우리 가문을 살리는 남은 자다.
Mimi ni aliyebaki wa kuokoa ukoo wetu.
하나님이 주신 정확한 언약을 붙잡아야 돼요.
Lazima nikamate agano kamilifu ambalo Mungu amenipatia.
나는 현장 살리는 남은 자다.
Mimi ni aliyebaki wa kuliokoa shamba la Bwana.
지금 저 렘넌트들, 외국에 혼자 있는 렘넌트들 걱정하지 말고 나는 이 지역을 살릴 남은 자다.
Hata ambao uko nje ya nchi msiogope, mkamate agano kwamba ninyi ni waliobaki wa kuokoa yale mashamba yenu huko nje ya nchi.
확실합니다.
Ni uhakika kabisa.
외로워도 괜찮아요.
Hata kama ni mpweke hakuna shida.
도와줄 사람 없어도 괜찮아요.
Hata kama kuna mtu akunisaidia hakuna shida.
그냥 남은 자가 아닙니다.
Sio tu aliyebaki kwa kawaida,
하나님께서 남겨두신 자입니다.
yule ambaye Mungu amembakiza.
그래서 그 영어로 말하면 렘넌트라고도 합니다.
Ndio maana Kiingereza tutatumia msamiati remnant.
오늘 남은 자에게 축복하신 거예요.
Leo Mungu anawabariki waliobaki hapa.
너희에게 평강을 강같이 흐르게 할 것이다.
Nitawapa ninyi amani kama mto ububujikavyo.
오늘 시간이 있어서 다 안 읽었는데 62장 앞에 다 3절에는 뭐라고 돼 있냐?
Kwa sababu ya muda tujasoma mstari wa 3 wa sura ya 66 tujasoma.
그 도망간 자들 보고 한 말이 3절에 나와요.
Mstari wa 3 anaeleza maneno kwa wale ambao walikuwa wamekimbia.
소를 잡아서 제사하면 뭐하느냐?
Unatoa ng'ombe unamchinja kwa ajili ya dhabihu kwa ajili ya nini?
복음도 모르는 게 소를 잡아서 제사하면 뭐하느냐?
Injili yenyewe hujui, unamchinja ng'ombe kwa ajili ya dhabihu ili iweje?
살인함과 같으니라.
Ni sawa sawa na mtu anayeua.
아니, 복음도 모르는 게 양을 드리면 뭐하느냐?
Unatoa kondoo kama dhabihu kwa ajili ya nini?
개의 목을 꺾는 것과 같으니라.
Ni kama yeye avunjaye shingo ya mbwa.
향을 피우면 뭐하느냐?
Wewe unafukiza uvumba wa nini?
우상숭배와 같으니라.
Ni sawa na kuabudu sanamu tu.
이제 도망간 자들 보고 한 얘기예요.
Hawa wanaambiwa waliokimbia maneno haya.
하나님 떠난 자들을 보고 한 얘기예요.
Mungu anawaambia wale waliokimbia maneno haya.
그러면서 한 축복이 너희에게 평강을 강같이 흐르게 하리라.
Alafu baraka anayowapatia waliobaki anawaambia ninyi baraka zenu zitakuwa kama maneno kama maji ya bubujikavyo.
열방에 넘쳐나게 하리라.
Alafu itajazwa kwa mataifa yote.
안 믿어지죠? 여러분 내 능력을 봐서 아닙니다. 성취된 겁니다.
Mnaangalia kwa uwezo wenu ndio maana hamwamini, lakini itatimilika.
어느 정도냐?
Kwa kiwango gani?
어미가 자식을 위로함과 같이 할 것이다.
Nitawafariji kama mama mbembelezavyo mwanaye.
어머니는 자기 자식을 절대 정죄하지 않습니다.
Mama kamwe huwa hamhukumu mwanaye, si ndio?
그렇죠? 잘못했다고 해도 안 믿습니다.
Hata kama tukisema amekosea, haamini mama.
사실이라도 실수라고 생각합니다.
Hata kama ni ukweli amefanya makosa, ataona ni jambo la kawaida tu.
어미는 자식을 도우려고 합니다.
Mama muda wote anataka kumsaidia mtoto.
어미는 자식을 살리려고.
Mama muda wote anataka kuokoa mwanaye tu.
아비가 자식을 위로함 같이 이래야 되는데 어미가 자식을 위로함 같이.
Badala ya kusema kama baba ambembelezavyo mwanaye, Biblia inasema kama vile mama ambembelezavyo mwanawe.
많은 게 생각날 겁니다.
Utakumbuka mambo mengi kwenye haya maneno.
때가 되면 열방 열족을 모을 것이다.
Muda ukifika, tutakusanyisha watu kutoka mataifa yote, kutoka maeneo yote,
나의 영광을 너를 통하여 열방에 나타내리라.
na utukufu wangu utafikia mataifa yote kupitia ninyi.
얼마입니까?
Maneno haya maana yake nini?
이 영광의 빛을 나타내리라.
Nuru ya utukufu huu itatokea.
안 믿어질 겁니다. 그러나 사람들은 흑암 속에 빠져 있는.
Hamtaamini, lakini watu wametumbukia kwenye mamlaka ya giza,
왜 사는지도 모릅니다.
na wengine hata wajui kwa nini wanaishi.
계속 늘어나고 있는 게 두 가지가 늘어나고 있습니다.
Vinavyoongezeka bila kukoma ni viwili vipo vinaongezeka: magonjwa ya akili na watu kujiua wenyewe vinaongezeka bila kukoma.
정신병과 자살 계속 늘어나고 있습니다. 정신병 걸린 사람이 걸리고 싶어 걸린 게 아니에요.
Wenye magonjwa ya akili hawakupenda wao kukutana na magonjwa ya akili eti, si ndio?
자기 잘못도 아니에요.
Wala sio makosa yao eti.
어두운 환경이 그를 그렇게 만들었단 말이에요.
Mazingira ya giza yamewafanya wao kuwa hivyo eti, si ndio?
아, 저 무슨 좀 돌았다. 이런 식으로 말할 수 없다니까요.
Hatuwezi kusema kwamba yule mtu amechanganyikiwa. Hapana,
저 사람 이제 자살했다. 이게 비웃을 일이 아니에요.
sio jambo la kuchekesha kwamba mtu fulani amejiua. Hapana,
이 흑암 때문에 잡혀가 살 소망이 끊어지니까 자기 그런 그, 이 잘못 선택을 한 거란 말이에요.
kwa sababu wamekamatwa na mamlaka ya giza, hawana tumaini la kuishi, wanafanya machaguzi ambayo sio sahihi,
이 빛을 안 비춰놓고
kwa sababu hatujawaangazia nuru hii.
각오해야 됩니다.
Lazima tukumbuke tufanye maamuzi.
흑암에다가 빛을 비추기 위해서 나를 남은 자로 하나님이 세우셨다.
Mungu ameweka mimi kama aliyebaki kwa ajili ya kuangaza nuru hiyo
틀림없습니다.
bila wasiwasi.
그 언약 잡으면요, 응답 옵니다.
Ukikamata agano hilo, majibu yanakuja.
다른 응답 와도 소용없습니다.
Majibu mengine mbali na haya yakija hayana maana yeyote.
잘 먹고 잘 사는 거는 하나님 안 믿어도 돼요.
Kula vizuri na kuishi vizuri, unaweza kufanya hivyo hata bila kumwamini Mungu.
재앙이 들이닥쳐서 그렇지. 그렇죠?
Sema tu maafa yanakujia kwa nguvu bila wewe kuweza kuzuia.
어둠
Giza
심각합니다.
ni makali sana, matatizo ya giza.
계속해서 미국에서도 이제 막 길거리에 돌아다니는 사람 늘어나죠.
Kule Marekani watu wanaotembea barabarani hovyo wanazidi kuongezeka,
한 10년 전에 비해서 배로 늘어났어요.
wameongezeka mara mbili na zaidi kwa miaka iliyopita.
막 일본에 밖에 안 나가고 집안에 가만히 있는 사람들 늘어났어요.
Japani kule watu ambao hawatoki nje, wanakaa ndani, wanazidi kuongezeka.
심지어 가족이 밥을 주는데도 문 안 열어줘.
Mwisho kuna watu hata hawapokei chakula, ingawa wanapewa chakula na wanafamilia wenzao.
실제로 그게 늘어나고 있다.
Kiuhalisia watu hawa wanaongezeka.
나는 깜짝 놀랐는데 이번에 그 일본에서 보니까요, 그 김영곤 선교사가 일본 아이들을 밥을 주는 걸 해요.
Nimeshangaa sana kipindi hichi, nimeangalia missionary Kim Yong-gon anawapa chakula watoto wa Kijapani.
애들을 밥 줄 사람이 없어가지고 이유는 잘 모르겠는데 밥 줄 사람이 없어서 굶고 있다는 거예요.
Sijui sababu ni nini, lakini watoto wanashinda na njaa, hawana watu wa kuwapatia chakula.
이유가 있겠죠.
Sababu sitakuwepo.
어쨌든 아이들이 굶고 있는 아이가 많대요.
Wanasema watoto ni wengi ambao wanashinda njaa huko
그 선진국 일본에 말이에요.
Japani, nchi ambayo imeendelea sana, ina hali kama hiyo.
대만, 유럽, 미국의 아이들을 모아놨는데 밤에 시달리는 아이들이 대부분이에요.
Anasema kwamba watoto watangatanga usiku Taiwani, Marekani na hata Ulaya wanapokusanywa.
이제 우리는 무조건 판단하고 욕할 일이 아니라는 그 어두움에 잡혀서 자기 잘못도 아니요. 흑암에 잡혀서 그렇게 된 거예요.
Sio jambo la kuhukumu wala la kukosoa sisi, kwa sababu wamekamatwa na mamlaka ya giza, hawana budi bali kufanya hivyo.
이스라엘 잘못이라 그 말이에요.
Ni kosa la Israeli hili, ndio maana wakachukuliwa mateka.
그리 포로시킨 거예요. 교회 잘못이라 그 말인 거예요.
Ni kosa la kanisa hili, ndio maana hekalu likaharibiwa.
이 성전 파괴시켜 버린 거예요. 하나님 뭐 장난칩니까? 지금 뭔가를 알려주는 거예요.
Je, Mungu anafanya utani na wao? Kuna message anawapatia, anawajulisha kitu.
그 남은 자에게 준 약속이라 뭐.
Ni ahadi anayetoa kwa wale waliobaki.
성경은 세 가지 부류입니다.
Biblia ina vitu vitatu, vipengele vitatu.
구원 전혀 못 받은 사람도 통하는 데가 있습니다.
Kuna mahali kwenye Biblia unaweza kuwasiliana na mtu ambaye hajapata wokovu kabisa, ukawasiliana naye.
너 이거 잘했지? 너 잘못했지? 벌 받아.
Wewe umekosea hapo, umefanya vizuri pale, utaadhibiwa.
그런 내용이 있어요.
Yapo mengi yaliyomo.
불신자에게도 통하는 것.
Unaweza kuwasiliana na hata watu wasioamini kwenye Biblia,
그러나 성경은 목표가 구원받은 자에게만 통하는 게 있어요.
lakini lengo la Biblia, kuna maeneo wanaweza kuelewa watu ambao wamepata wokovu tu.
피 언약.
Agano la damu.
도대체 이거는 구원 안 받은 사람 알 수가 없어. 그리스도.
Mtu ambaye hajapata wokovu hawezi kuelewa maneno kama hayo. Kristo.
이거는 구원받은 사람만 알아먹는 얘기라고.
Haya maneno anaelewa yule ambaye amepata wokovu tu,
그러나 세계를 움직일 사람에게 주는 메시지가 따로 있어요.
lakini iko message nyingine pembeni kabisa ya watu ambao watakwenda kuuendesha huu ulimwengu.
그게 지금 나온 겁니다.
Hiyo imetokea sasa hivi.
여러분이 외울 필요도 없어요. 믿기만 하면 돼요.
Aminini tu ninyi, wala mhitaji kukariri.
세 가지입니다.
Vitu vitatu.
첫째 뭡니까?
Cha kwanza ni nini?
비밀을 알려준 겁니다.
Kuwajulisha siri.
이 지금 예언과 성취되는 거는 비밀이에요.
Sasa hivi huu nabii na utimilifu wake ni siri hii.
왜 포로된지, 언제 포로된지, 언제 돌아오는지 이건 비밀이라니까요.
Kwa nini watachukuliwa mateka, watachukuliwaje na watarudi lini? Hii ni siri.
그거 할 때 약속된 게 몇 개 있어요.
Na wakati linatokea kuna ahadi kadhaa zilikuwepo.
어떤 경우에도 너는 살아남게 될 것이다.
Kwa hali yoyote ile wewe utastahimili.
혼자 있어도 살아남게 될 것이다.
Utastahimili unapokuwa peke yako.
많은 부분에 영적 사실을 보아야 된다.
Lazima uone maeneo mengi ukweli wa kiroho.
꼭 기억해야 됩니다.
Lazima mkumbuke kitu hichi.
하나님의 계획은 네가 생각지 않은 곳에 반대쪽에 거기 있는 것이라.
Mapenzi ya Mungu yako upande wa pili ambako wewe haufikirii.
이걸 모르고 딴 데서 싹 찾아. 그 생각지도 안 돼 있어요.
Bila kujua kitu hicho utafuta sehemu nyingine, mapenzi ya Mungu yako sehemu nyingine ambayo haujafikiria kabisa.
포로돼 간데 거기 있는 거예요.
Walichukuliwa mateka kule na mapenzi ya Mungu yalikuwa kule, si ndio?
거의 다가 감옥소 간데 그게 답이 있어.
Karibu maeneo yote walikuwa kule, mapenzi ya Mungu yakawa kule.
상상 초월인 거지.
Ni zaidi ya kufikirika.
경쟁할 필요도 없어. 다른 사람 살리게 돼.
Hakuna sababu ya kushindana, unaenda kuokoa watu wengine.
싸우지 않고 이기게 돼.
Unashinda bila kupambana, wala hawakupambana.
아무도 날 도와줄 사람 없어. 노바디라. 그런데 하나님이 나를 인도하시네.
Hakuna yeyote kunisaidia, ni nobody, lakini Mungu ananiongoza mimi huko.
여러분 생각해 보세요.
Jaribuni kutafakari.
사드락 메삭 아벳느고가 왕하고 부딪혔는데 도와줄 사람이 없어요.
Shadrach, Meshaki na Abednego walikuwa mbele ya mfalme kwa ile kesi, hakuna mtu wa kuwasaidia.
밤낮 없이 인본주의 쓰면 되는 줄 아는 사람들이 대부분이에요.
Asilimia kubwa ya watu wanadhani mambo yatawaendea wanapotumia binadamu na akili zao usiku na mchana.
그 사람들이 프레임을 짠 거예요. 다니엘 죽이려고.
Wale watu watengeneza wigo ili kumuua Danieli.
도울 사람이 없어.
Hakukuwa na mtu wa kumsaidia.
그 이상하게 말이요. 사람이 죽이고 말이요. 자기 그걸 만들려고 하는 사람이 있으면 하만 같은 인물이 있어요. 이걸 이길 수가 없다니까요.
Kuna watu kama kina Hamani ambao wanataka kufuta vitu vyao, wanataka kuua watu wengine. Hakuna mtu wa kushinda watu kama wale.
근데 하나님은 그걸 이기게 한 거예요.
Lakini Mungu atafanya ushinde maeneo hayo.
비밀입니다.
Hii ni siri.
그리고 두 번째, 비밀만 가진 게 아니에요.
Alafu kitu cha pili, kwa kuwa tuna siri haitoshi.
배경을 가지고 있습니다.
Walikuwa na background.
이기는 배경을 가지고 이걸 가지고 있었단 말이에요.
Lazima uwe na background, background ya kushinda hii.
그 첫째가 뭡니까?
Ya kwanza ni nini?
보좌의 능력이 너의 것이다.
Uwezo wa kiti cha Mungu ni wa kwenu.
이사야 6장.
Isaya sura ya 6.
그렇죠?
Si ndio?
복음의 능력만이 흑암을 이기는 거다.
Uwezo wa injili pekee unaweza kushinda mamlaka ya giza.
이사야 7장 14절.
Isaya 7:14.
이걸 알고 있는 거예요.
Walikuwa wanafahamu kitu hichi.
말씀의 능력.
Uwezo wa neno la Mungu.
여호와의 말씀은 영원히 없어지지 아니하리라.
Neno la Bwana halitapotea milele hata milele.
새 힘 얻을 것이다.
Wamtegemeao Bwana watapata nguvu mpya.
말씀만 악망 반대 힘을 얻을 것이다.
Watakaotegemea neno la Mungu na kutegemea Bwana watapata nguvu mpya.
이사야 40장.
Isaya sura ya 40.
기도의 능력 설명이 그 배경입니다.
Elezea uwezo wa maombi na hiyo ni background.
너희들이 기도할 때 내가 새 일을 행하겠다.
Mtakapoomba nitatenda neno jipya.
이전 일을 기억하지 마라.
Msikumbuke mambo ya kwanza.
전 일을 생각하지 마라.
Msitafakari mambo ya zamani. Sababu nitatenda neno jipya.
새 일을 행하겠다. 길을 내겠다.
Jangwani nitaweka njia,
사막에 강이 흐르게 하겠다.
nyikani mito itabubujika.
하나님의 능력인데 그 누리는 게 기도의 능력이에요.
Huo ni uwezo wa Mungu na kufurahia kitu hicho tunasema maombi.
빛으로 세계를 회복하겠다.
Tarejesha huu ulimwengu kwa nuru
어둠에 빠진 자를.
kwa wale ambao tumikia kwenye giza.
그게 이사야 60장이에요.
Hiyo ni Isaya sura ya 60.
그리고 너를 하나님을 보좌를 움직이는 파수꾼으로 세웠다.
Alafu nimekuwa kama mlinzi ambaye anakwenda kuendesha kiti cha enzi cha Mungu.
그게 이사야 62장이에요.
Hiyo ni Isaya sura ya 62.
그게 우리 배경입니다.
Hiyo ni background yetu.
그리고 오늘 마지막 약속을 한 겁니다.
Alafu anatoa ahadi ya mwisho.
굳게 잡으셔야 돼요.
Kamateni vizuri kwa uimara.
귀신 말을 듣고 하나님 말씀을 안 들으면 어떻게 되겠어요?
Itakuwaje kama unasikia maneno ya mapepo usikie neno la Mungu?
사람 말도 듣는데 왜 하나님 말씀 굳게 잡으셔야 돼요.
Kuna usikie neno la Mungu, unasikia maneno ya watu, kamata vizuri neno la Mungu.
이 언약 붙잡고 기도한 겁니다.
Walikamata agano hili na kumwomba Mungu.
꼭 기억해야 됩니다.
Lazima mkumbuke.
세 번째입니다.
Kitu cha tatu, msidanganyike.
속지 마라. 자꾸 또 속을 일이 생겨.
Mara zote unapata mambo ya kudanganyika.
전 군인들, 장관, 전 우리로 말하면 이제 정치인들을 모아놓고 신상을 만드는 거예요.
Maaskari wote na mawaziri wote, kwa leo tunaposema wanasiasa, wakasema tujenge lisanamu, tutengeneze lisanamu.
그게 절해라 이거예요.
Alafu tuliabudu, liabudiwe.
사단이 그렇게 합니다. 애굽에서도요 만들어 놓고 절해라.
Shetani anafanya hivyo. Hata kule Misri alitengeneza masanamu akawaambia watu waabudu.
그렇게 나옵니다. 로마에서도 만들어 놓고 절해라.
Hata Rumi walifanya hivyo, wakawaambia watu waabudu.
일본이 만들어 놓고 절해라.
Hata zamani Japani ilitengeneza masanamu ikasema tuabudu.
똑같습니다.
Mambo yanafanana.
예, 사단은 뭐 일제 미제 이런 게 없어. 똑같아요.
Shetani hana kitu cha Kijapani wala cha Kimarekani, ni yule yule.
똑같은 일이 벌어져요.
Jambo linalofanana linatokea.
다 절하는데 사드락 메삭 아벳느고만 딱 안 한 거예요.
Wote walinama kusujudia, lakini Shadraka, Meshaki na Abednego hawakuweza kuinama.
안 속은 거죠.
Hakudanganyika. Ndio maana
이 사람이란요 분위기에 속게 됩니다.
mwanadamu anadanganywa na mazingira fulani na hali fulani.
더 무서운 거는 이제 왕이 놀래가지고요. 왜 안 했냐 이거요.
Cha kuogofya zaidi, mfalme akashtuka, kwa nini ninyi hamjainama hamjaabudu?
이 세 명을 너무 좋아하거든 왕이.
Kwa nini? Mfalme alikuwa anawapenda sana hawa watatu, ndio maana
그러니까 한 번만 해, 한 번만.
akamwambia, kwa sababu hiyo abuduni mara moja tu.
왕이여, 우리는 거기에 대해서 대답할 필요가 없습니다.
Wakasema, mfalme, hamna haja kukujibu katika neno hili.
여호와께서 건져 주실 겁니다.
Bwana atatuokoa.
다음 주에 나옵니다. 그리 아니하실지라도
Kijana tutasikia hata kama asipotuokoa.
안 속아야 돼요.
Hatupaswi kudanganyika.
우리 자꾸 속는데 현실도 아 무섭고 막 이게 무서울 게 없는데 무섭고 막.
Sisi tunadanganyika mara kwa mara na uhalisia, hakuna jambo la kudanganyika, lakini unajikuta unadanganyika tu.
그런데 완전히 승리했잖아요.
Lakini si walishinda kikamilifu kabisa.
왕이 오히려 사드락 메삭 아벳느고의 하나님을 찬양한다 그랬어요.
Badala yake mwishoni kule mfalme anasema asifiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego.
아니나 다를까 이 못된 인간들 하는 짓 똑같습니다. 지금이나 그때나.
Matendo ya mwanadamu ambayo yako sawa tangu zamani mpaka leo yanafanana, yote yako sawa.
다니엘이 잘 되니까 이 다니엘 죽이려고 오만 짓을 다 하는 거예요.
Danieli mambo yalipomwendea vizuri, wakafanya kila aina ya matendo ili kumuua Danieli.
원래 그렇게 합니다.
Watu kwa kawaida huwa wanafanya hivyo.
두려워할 거 없어요. 당연해요.
Hamna jambo jipya, mambo haya yanafanana.
아니 그 흑암에 빠진 자들이 그것밖에 할 게 더 있어요.
Watu pia kwenye mamlaka ya giza hawana cha kufanya zaidi ya hicho.
당연한 거예요.
Ni jambo la kawaida kwao kufanya.
다니엘 전혀 겁나지 않았어요.
Danieli hakuogopa hata kidogo.
일단 죽이려면 죽일 수 있는 조건을 만들어야 돼요.
Jambo la kwanza, ili kumuua lazima tupate kigezo.
다니엘의 약점을 찾아내 숨어서 24시간 이제 숨어 열하다가 이렇게.
Wakajificha masaa 24 wakafanya uchunguzi ili kutafuta kitu cha kumhukumu Danieli.
24 남의 약점 찾는 놈들이 있어. 24.
Kuna watu ambao wanafanya masaa 24 kutafuta madhaifu ya wenzao.
그리고 딱 보니 저기 뭐 기도하거든.
Walipomwangalia wakagundua huwa anaomba mahali fulani.
그걸 약점 잡아.
Wakatafuta kama udhaifu wake ule.
이래가지고 왕을 찾아가서
Mara baada ya kuona jambo akaenda mbele ya mfalme.
왕을 설득할 수 있는 말을 할 줄 알아 이 사람들이.
Hawa wanajua maneno ya kumshawishi mfalme.
뭐라고 말해?
Walisemaje?
왕은 우리나라의 신입니다.
Mfalme, wewe ni Mungu wa taifa letu.
왕 외에 다른 걸 섬긴 놈은 죽여야 됩니다.
Mbali na mfalme atakayeabudu kitu kingine auawe.
그 말 듣고 빛의 자녀 같으면 아니라고 할 건데 이 어두움의 자녀니까 그 말 들으니 너무 기분이 좋은 거야. 그래, 내가 왕이 내가 신이지.
Kwa kusikia maneno, kwa sababu yeye ni mtoto wa giza, akakubali. Angekuwa ni mtoto wa nuru angekataa, akajisikia vizuri.
법을 정해서 왕 외에 다른 신을 섬기는 놈은 사형.
Akaamua sheria, mtu yote atakayeabudu miungu mingine mbali na mfalme atauawa.
그래서 왕이 거기에 의인을 찍어서 왕 의인은 반지 도장이란 말이에요. 이걸 찍은 거예요.
Kwa wakati ule mfalme akagonga muhuri na ulikuwa wa pete yake, akagonga muhuri wa pete pale.
그래 놓고 고소한 거예요.
Mara baada ya hapo akaenda kumshtaki.
다니엘이 딱 걸린 겁니다.
Danieli akawa amekamatwa.
다니엘은 전혀 흔들리지 않아요.
Danieli hakuyumba hata kidogo.
속으면 안 돼요.
Hupasi kuyumba.
그 사형 선고를 받고
Akahukumiwa kifo,
하루에 세 번씩 무릎을 꿇고
akaendelea kumwomba Mungu, piga magoti mara tatu kwa siku, akielekea hekalu Yerusalemu,
성전을 향하여 감사히 기도했다.
akaomba maombi ya shukurani. Biblia inasema
그러니까 감사히 기도했다.
maombi ya shukurani aliomba.
사자굴에 들어가야 돼요. 이제 법이 그래요.
Sasa hivi sheria imeshamfanya atupwe kwenye tundu la simba.
왕이 아차 싶은 거거든요.
Mfalme akashtuka, nini kinatokea hapa?
아, 내 꾼들에게 당했구나 말이야.
Nimedanganywa na watu wabaya hawa.
어쩔 수 없어. 법이 그래.
Hakuna namna, sheria tayari iko hivyo sasa.
근데 사자굴에 들어가려 하니까 다니엘 보고 왕이 말하잖아요.
Wakati wanataka kuingia kwenye tundu la simba, mfalme anamwambia Danieli,
네가 항상 섬기는 하나님이 너를 구원하실 거야.
Mungu ambaye unamwabudu wakati wote atakuokoa wewe, Mungu unamwabudu daima.
그리고 사자굴에 집어넣고.
Akatupiwa kwenye tundu la simba.
또 법이 있어. 집어넣는데 하루 지나 안 죽었다. 살려줘야 돼.
Na pepo sheria, kama mtu atapona ndani ya masaa 24 atatolewa kule.
그러니까요. 새벽 일찍이 왕이 찾아간 거예요.
Mfalme akaenda pale mapema alfajiri.
다 시간 재고 있다가
Alikuwa anahesabu muda,
얼마나 다니엘을 사랑했으면 아까우니까 여러 시간 참
alimpenda Danieli namna gani, alikuwa anatamani kuwa namna gani, akahesabu saa yake, akaenda.
시간 됐을 때 얘기했어요.
Akafika pale akasema, anaongea kitu gani unajua?
뭐라고 말했는지 압니까? 지극히 높으신 하나님의 종 다니엘아.
E Danieli, mtumishi wa Mungu aliye juu sana, aliye hai.
우리 렘넌트들 그런 소리를 들어야 돼요.
Remnant wetu mnapaswa kusikia sauti hizo huko, si ndio?
그렇죠? 네가 항상 섬기는 하나님이 너를 구원하시기에 능하셨느냐?
Je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya? Amekuokoa?
아무 소리가 없으면 그 죽은 거예요. 그렇죠?
Kama sauti singetoka yote, manake amekufa kule ndani.
왕이 막 마음을 졸이면서
Moyo wa mfalme ulikuwa na hofu na wasiwasi.
불러갔단 말이에요.
Alimuita kwa moyo wasiwasi na hofu mfalme.
한 번밖에 안 부르는데 안에서 뭐라 하냐.
Aliita tu mara moja, sauti ikasikika kule ndani.
다니엘 소리가 들리는 거예요.
Sauti ya Danieli ikasikika.
왕이여, 왕은 만세수를 하옵소서.
E mfalme, uishi milele.
그게 신하가 왕에게 하는 인사예요.
Hii ni salamu ya watumishi wa mfalme ilikuwa.
어젯밤에 여호와의 천사가 사자 입을 봉하였으므로 나를 해하지를 못했습니다.
Jana usiku malaika wa Bwana alikuja akaishika makano ya simba, hawakuweza kunidhuru mimi.
왕이 명령 내립니다.
Mfalme anatoa amri, mtoeni Danieli,
다니엘을 건져. 다니엘 고소한 사람들 집어넣는 거예요.
na wale waliomshtaki Danieli watupiwe ndani.
성경은 이렇게 기록하고 있습니다.
Biblia imerekodi namna hii.
그 사람들 사자굴에 집어넣는데 그 몸이 땅에 떨어지기 전에 사자들이 다 먹어버려요.
Wale walitupiwa ndani ya tundu la simba, kabla miili yao haijagusa ardhini, wakawa wameliwa wote juu juu,
마치 뭐 배구공 토스하듯이 다 잡아.
kama wachezaji wa volleyball wanavyochezea ule mpira, waliliwa vile.
에스더 마찬가지.
Hata kina Esther ilikuwa vivyo hivyo.
그 속지 마세요.
Msidanganyike.
비밀 가진 자,
Mwenye siri,
배경 아는 자,
anayefahamu background yake, asiyedanganyika.
속지 않는 자. 근데 왜 이렇게 합니까?
Lakini kwa nini watu wanafanya hivyo?
결론이 나왔어요.
Hitimisho tayari linatokea.
12절에 영광의 빛을 넘치게 할 것이다.
Mstari wa 12, ile utukufu wa nuru utajaa, utafurika.
그래야 되니까.
Mambo yanapaswa kuwa hivyo.
그리고 12절, 18절, 19절에 뭐라고 됐습니까? 열방에 이 빛을 비춰야 돼요.
Mstari wa 18, 19 anasema hii nuru itaangazwa kwa mataifa yote.
237이죠.
Mataifa 237 haya.
또 19절에 뭐라고 되어 있습니까?
Mstari wa 19 anasemaje?
먼 섬으로 빛을 비추어.
Kutangaza hii nuru kwenye visiwa vya mbali,
5천 종족입니다.
makabila 5,000, si ndio?
그렇죠? 그러니 남은 자에게 한 축복하실 수밖에 없지.
Unaona Mungu anakuwa na budi bali kuwabariki tu waliobaki.
지금 무슨 일이 벌어지는지 아십니까?
Sasa unajua jambo gani ambalo linatokea?
하나님께서는 여러분이 예배하고 기도하는 시간에,
Mnapoomba na kuabudu muda wa ibada huo,
여러분이 위기당하고 있는 시간에
muda mnaokutana na hatari,
하나님은 4차원 세계 넘는 천사를 보내사 불에서 세 청년을 보호해요.
Mungu alipeleka malaika kutoka pande zote nne, vipimo vinne, akawalinda wale vijana watatu na ule moto.
다니엘이 굴 속에 들어갈 때 기도했겠죠.
Danieli alipoingia kwenye tundu la simba, si angemwomba Mungu? Shadraka, Meshaki na Abednego alipoingia kwenye tanuru la moto, si wangemwomba Mungu?
하나님은 분명히 주의 천사를 보내사 사자 입을 봉했다고 기록되어 있어요.
Ni wazi Mungu alituma malaika akashika makano ya simba, Biblia inasema.
왜 안 믿을까 사람들이요? 안 믿는 사람 많아요.
Kwa nini watu hawaamini? Kwa sababu wapo wengi ambao hawaamini,
안 죽어봐서.
hawajawahi kufa, ndo maana hawajawahi kuonja kufa.
죽는 사람 얘기 들어봤죠? 옆에서.
Kusikia maneno ya watu ambao wanataka kufa.
저 죽는 사람 많이 봤어요. 이게 오랫동안 부교역자이기 때문에.
Nimefanya kazi ya uchungaji kwa muda mrefu, nimeona wengi ambao wapo kwenye hali za kufa, karibu na kufa.
이유 없어요.
Hamna sababu.
구원 못 받은 불신자 마귀가 와서 끌어가요.
Ambaye hajapata wokovu asiamini, ibilisi anakuja kumchukua.
본인 입으로 말한다니까요.
Yeye anaongea kwa mdomo wake mwenyewe.
구원받은 자 천사 와서 모시고 와.
Aliyepata wokovu, malaika anakuja kumchukua.
놀랄 일이에요.
Ni jambo la kushangaza hili.
그래서 지금 이 시간도 여러분이 기도하는 시간은 하나님은 주의 사자를 보내사 여러분을 보호하시다.
Kwa muda huu wa maombi, Mungu atuma malaika wake wanawalinda sasa hivi muda huu.
지난주에는 많은 응답이 또 이루어졌어요.
Wiki iliyopita majibu mengi yalitokea.
제가 우리 음악하는 팀을 섬나라로 보냈어요. 가라.
Timu yetu ya muziki niliwaambia muende kwenye nchi za visiwa huko,
그들하고 같이 연주해라.
pigeni vyombo nao pamoja, muimbe nao.
그래야 상황을 알 거 아니냐.
Kwa namna hiyo mnaweza mkajua hali zao.
그게 100%야.
Hiyo ni asilimia 100, 100% shamba la Bwana.
현장 100%. 가서
Wakaenda,
뭐 은혜 정도가 아니에요.
ilikuwa ni zaidi ya neema.
솔로몬 제도, 바누아투 뭐 전부 감동받아 은혜 속에 다.
Vanuatu na visiwa vya Solomoni wote wakapata neema, wakaguswa.
그한테 막 대통령은 직접 나타나 막 또 정치인들이 막 해서 격려하고 이렇게.
Kwa sababu hiyo rais akatokea, wanasiasa wakampa hongera.
이번에 그 사진 보니까 뭐 김정은이 완전 귀빈 대우 받았어 완전.
Mlishi nimeona kwenye picha Kim Jong Un mchungaji amepewa heshima ya VIP kabisa.
한국에서 늘 박대받는데 귀빈.
Huko Korea huwa anapewa tu heshima ndogo ndogo, lakini kwa alipewa heshima ya VIP.
그 정도가 아닙니다.
Sio kiwango hicho.
그 제일 큰 영향 주는 데가 솔로몬 제도거든요.
Kisiwa chenye uathiri mkubwa ni visiwa vya Solomoni, si mnafahamu?
아시죠? 태평양 전쟁 때 우리 군인 3,000명이 죽은 지역이 솔로몬 제도입니다.
Eneo ambapo walikufa maaskari 3,000 kutoka kwenye nchi yetu wakati wa vita vya bahari ya Pasifiki ni hilo eneo.
거기에 선교대회 때 어떤 분이 그 참석했다고 그래요.
Wakati wa kongamano la wamishonari kuna mtu alihudhuria kutoka kwenye kile kisiwa.
그때 저보고 이제 기도해달라고 기도해줬죠.
Alikuja akaomba nimwombee, nikamwombea.
이 사람이 복음 전하기를 각오하는 걸 느껴졌어요.
Niliweza kuhisi maamuzi yake kutamani kuwajulisha watu wengine injili mtu huyu.
근데 그 주간에 이 사람이 솔로몬 제도의 총리가 돼서
Lakini wiki ile yule mtu akachaguliwa kuwa waziri mkuu wa visiwa vya Solomoni.
그래 총리가 됐다 뭐 감사다 이 정도가 아니고 우리에게 문서를 보냈다.
Kuwa waziri mkuu kwa sababu ya shukurani haikuishia tu kwa mdomoni, akatuandikia kabisa na document fulani.
그때 기도해 준 그 응답으로 지금 자기가 총리 됐는데 이 축하 메시지 좀 보내달라.
Akasema pia tumtumie message ya hongera kwa sababu ya maombi yetu, na yeye amekuwa waziri mkuu.
더 놀라운 거는요. 저는 기억 못하고 있는데 우리하고 같이 사진 찍은 거 다 가있고 그거 보내요.
Mimi nilikuwa nimesahau, lakini yeye anakumbuka yote, hata picha ambazo tulipiga naye akatutumia.
5천 종족 문이 열리고 있습니다.
Mlango kwa makabila 5,000 unafunguka. Leo fanyeni nuru hii mulike vile visiwa vya baharini kule.
섬나라에 저 섬나라의 빛이 비치도록 해라. 그래서 너를 책임지겠다.
Alafu muda wote Mungu anasema atachukua majukumu yeye mwenyewe.
너를 어미가 자식 위로하듯이 너를 위로하겠다.
Nitakubembeleza wewe kama mama abembelezavyo mwanawe.
평강이 넘치게 평강이 강같이 흐르게 하겠다.
Amani yako nitafanya ifurike kama maji ya mto yabubujikavyo.
오늘 여러분 다 안 해도 괜찮습니다. 언약 하나 잡고 5분만 기도해도 돼요.
Leo hata mengine msifanya, mkamate agano, muombe dakika 5 tu inatosha.
기도하겠습니다.
Tuombe.
하나님께 감사드립니다.
Mungu, ninakushukuru.
흑암에 빠진 자에게 빛을 비추는 은혜 주심을 감사드립니다.
Asante Mungu, tupatia neema ya kuangaza nuru hii kwa waliotumbukia katika mamlaka ya giza.
전 세계 이 빛이 비치게 해 주옵소서.
Mungu, tuangaze nuru hii kwa ulimwengu wote.
여호와의 평강이 강같이 흐르게 해 주옵소서.
Ruhusu amani ya Bwana ikabubujike kama maji ya mto.
예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다.
Nimeomba katika jina la Yesu Kristo, amina.